Haleluya. Basi kabla ya yote tuweze kuomba kwa ajili ya neno takatifu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana, sante kwa uweza wako Bwana, unazidi kutuwezesha watoto wako. Nami ni wakati mwingine tena Bwana, simamia neno lako lililo takatifu Bwana, lililo na punzi yako mtakatifu. Tunaamini katika punzi ya neno lako Bwana, kuongoza, kutufundisha, hata kutuadibisha katika haki yako Bwana. Naam, fungua Bwana masikio yetu, fungua hata mioyo yetu Bwana, tupate kulielewa neno lako na kuliishi pia. Mungu, simama mwenyewe kwa uweza wako na Roho Mtakatifu. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kitabu ni Mathayo, weza soma Mathayo 18 mstari wa 20. Mathayo 18 ule mstari wa 20.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Na kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami niko papo hapo katikati yao.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Amina na Mungu anataka tufundishe kitu kupitia huo msemo wa kuwa walipo wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Haleluya. Lakini na kitabu kingine na chenye kinaelekeana na hicho, Wakolosai 3 ule mstari wa 17. Kitabu ni Wakolosai 3 ule mstari wa 17 unasomeka hivi, asema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Amina na Mungu anasema kila mlifanyalo, iwe kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Yesu, afu mkishukuru Bwana Mungu kwa yeye. Hii inanihusu ni mtu ambaye huenda ninatafuta mkusanyiko au ninauelewa kiasi, ninaufahamu kiasi, nahitaji sasa kukaa katika mkusanyiko kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kweli maandiko yameweka wazi, anasema tukusanyikapo kwa jina lake wawili watatu na kuendelea. Yeye ameweka tu mfano kuanzia wawili watatu na kuendelea, inaweza kama maelfu na maelfu, ila kama ni kwa jina la Yesu naye yupo katikati yao. Tunaona naye Mtume Paulo kwa nyaraka wa Kolosai anasema kila mtendalo, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Yesu. Sasa hapo mtumishi wa Mungu tuliangalie anaposema kwa jina la Yesu. Kwa kabla mimi sijakusanyika, kabla sijaenda kufanya ibada, lazima neno kwa jina la Yesu likae moyoni mwangu. Kwa nini anasema kwa jina la Yesu? Au kwa nini nakusanyika kwa jina la Yesu? Hilo jina la Yesu linabeba ufunuo gani? Amina wa Mungu, kwamba je, hatuwezi tukakusanyika tu vyovyote vile tukakuta Yesu ametujia au Yesu akajifunua? Mkusanyiko wowote ambao hautazingatia hii, Yesu hawezi akajifunua katika huo mkusanyiko, kwamba tukawa tunakusanyika tuna shida zetu, lakini ghafla tukajikuta tunamtumikia ni nani? Ni Mungu. Tusome kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, tuangalie jina lake lenyewe linatupa ushuhuda gani. Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 19.
Timotheo wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 19. Timotheo wa kwanza ile sura ya pili, no, Timotheo wa pili sio wa kwanza. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 19, Biblia inasomeka hivi.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Amina.
Amen.
Wenye mihuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Ila kule tunaona tu andiko kama limetusukuma tu kwamba wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Ila huku anakuja kuelezea jina la huyu unayekusanyika lipo vipi. Anasema msingi wa Mungu umekwisha kusimama, Bwana anajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana huyu Yesu Kristo aache uovu. Kwa ile kukusanyika haitatuhesabia haki. Amina. Kukusanyika kwa jina la Yesu pekee haitoshi. Lazima nijue ninapoenda katika kukusanyika mimi niwe ni mtu wa namna gani. Ndio maana Yesu kabla hajaanza kuwakusanya alisema, njooni kwangu nyinyi wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nitawapumzisha. Hapa asema mjifunze kwangu. Amina. Hawezi akajifunza au akakusanyika anarejelea katika yale maovu. Kwa lazima kwanza ajue ninapoenda kukusanyika kwa hili jina, hili jina kwanza ni takatifu. Kwa mtu hawezi akahesabiwa haki kwa kukusanyika katika mkusanyiko. Maana hii ipo kwa wengi kwamba mimi ninaabudu sehemu fulani, mimi dini langu ni hili, mimi dhehebu langu ni hili. Lakini kabla ya kujua dhehebu lako, lazima ujue unayekusanyika ananiamuru vipi, anahitaji mkusanyiko wa namna gani. Kwa Mungu hahitaji mradi mkusanyiko, kwamba atakapokusanyika basi Mungu anaweza akajifunua akawaonea huruma kwamba wamenitafuta kwa muda mrefu, basi acha nijizilishe pamoja na dhambi zao. Ni lazima kwanza hili neno litimie, ndipo ile katikati ya wale watu wawili watatu tutamuona Mungu akitembea. Nje na hivyo tunaweza tukatimia ili andiko la Mathayo tulioisoma Mathayo 18:20, alafu kao kakuta ni bure. Hakuna nani? Hakuna Mungu katikati ya ule mkusanyiko. Ni kwa sababu limekopiwa andiko kama lilivyo, kwamba hata maandiko yamesema tukusanyike kwa jina la Yesu, lakini kwa hilo jina anayelitaja lazima afikie, alifikie lile jina. Na alifikieje lile jina? Ndio anasema Bwana walio wake anawajua na misingi imekwisha kusimama. Unaona, kwa walio wake ameshawajua, anao, ina maana. Sasa mimi ninayetaka kujipenyeza na mimi niwe wa Bwana, basi sharti ni niache uovu. Haleluya na Mungu, niache nini? Niache uovu, maana sitahesabiwa haki kwa kuwa ninaenda kanisani, sitahesabiwa haki kwa kuwa tuko na mkusanyiko mkubwa. Kitakachonihesabia haki ni kuacha uovu. Haleluya. Na ukisoma kitabu Kutoka 20 mstari ule wa 7 inasema hivi. Kitabu ni Kutoka 20 ule mstari wa 7. Kutoka 20 ule mstari wa 7 inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Soma uliposoma na wewe Timotheo.
Timotheo wa pili
mstari wa 19 sura ya pili. Ninasoma huku na wewe utasoma huko. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Soma huko.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake. Na tena endelee.
Mstari tu mmoja.
Bado.
Malizia.
Narudia. Msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na ache uovu.
Inaturejesha kwenye amri za Mungu. Ndugu yangu, ni wazi hauwezi ukamtumikia Mungu ukivunja amri zake. Haleluya na Mungu.
Amen.
Yaani sema uko chini ya neema, wewe unamfuata Yesu, wewe unamfanya nani, lakini msingi wa hii neno la Mungu ni Biblia. Anasema kila alitajae jina lake na aache uovu. Lakini huku tushafundishwa kwenye amri 10 za Mungu. Hii ni amri ya Mungu, asema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amina na Mungu iko pale, inawekwa wazi. Kwa sasa ninapoanza safari ya kumtumikia Mungu ni lazima nigeuke juu ya uovu wote. Maana Mungu hata nionea huruma kwa sababu ninajitahidi kufanya nini? Ninajitahidi kuhudhuria ibada. Kitu kama hicho hakipo. Paulo kuna mahali alienda Warumi, anasema nilitakalo sana moyoni mwangu ninawaombea hawa, maana wana bidii. Unaona, wana bidii katika kumtafuta Mungu, lakini wamekosa maarifa. Kwa mkusanyiko unaokuwa haufati msingi wa amri za Mungu, ile ni bidii katika kumtafuta Bwana, ila ni kukosa maarifa. Sasa watu kama hao hakifa bado hatima yake anakuwa ni mvunjaji wa sheria. Ndio maana Paulo anasema ninawaombea. Unaona, wako na bidii ya kumtafuta Mungu, lakini wamekosa maarifa. Hajaonesha ni bidii gani waliokuwa wanaifanya. Pengine ndo walikuwa wanakusanyika tu, ila hawazingatii zile amri za Mungu. Kwa hii huku ni neema, hii huku ni torati. Sasa ni dhahiri kwamba amri za Mungu hazijawahi kutanguka kama watu wengi wanavyokwisha kuzani. Kwa hiyo katika kufanya yote nikivunja hii amri ya kulitaja bure jina la Bwana, Bwana Yesu asifiwe, lakini ni mnafiki. Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mzinzi. Bwana Yesu asifiwe, mimi nina hasira. Bwana Yesu asifiwe, nina faraka. Hii niweke chini. Amina na Mungu kwamba nisije nikaabudu bure. Mungu anavyotuangalia hata tunachokifanya hapa, yeye anaangalia wanazingatia amri zangu. Asemu hapo kufanya ibada, anaangalia Winifrida anafata amri zangu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaanza nimefanya ibada, nimetoa na mafungu ya 10, nimefanya hivi na hivi, tumeimba na tenzi tumesifu, lakini yeye anazidi kuangalia. Anasema neno lake litasimama. Mambo yote atafanya nini? Yatapita, lakini yodi hata nukta moja havitapita. Kwa Mungu ni mtakatifu. Lazima nizingatie sana. Niseme tu ninakusanyika kwa jina la Yesu. Lipo kanisa kule wanamtaja tu Yesu. Angalia msingi wa kanisa ni nini? Msingi wa kanisa ni amri za Mungu. Asema mkinipenda mtazishika amri zangu. Asemi mkinipenda mtanena kwa lugha. Asemi mkinipenda mtafanya sijui nini. Asema mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya. Hii nifungue na iniweke sawa. Pamoja na kukusanyika kwa jina lake, Utakosa haki kwa kutojali ile misingi aliyotuwekea. Kwa mpaka hapa tunachokusanyika, kinachotakiwa sana tuzingatie ni lile neno. Ukiingia kwa huu mkusanyiko hupaswi kugeuka nyuma. Unapoanzisha sasa mkusanyiko ambao ni kwa jina la Yesu Kristo, na kwa kila mlifanyalo, iwe kwa neno au kwa tendo, tunafanya kwa jina la Yesu Kristo, tusigeuke nyuma. Maana pale unapogeuka nyuma utahesabika ni muovu, umetenda uovu. Unaona? Ina maana unapotenda uovu alafu unaendelea tena na kuliitia hilo jina, Mungu anageuka. Kuangalii tena. Amina na Mungu. Anasema je, mkono wangu hakupunguka? Nani anasema je mkono wangu? Anasema je sikio langu? Anasema sikio langu si zito, mkono wangu haujapunguka usiweze kuwaokoa, ila maovu yenu yamewafarakanisha mimi na nyinyi. Kwa kitu pekee kinachofarakanisha mtu na Mungu nini? Ni uovu. Maana Mungu anapokuja kuangalia ibada zako anakuta unataja taja tu jina ila haujaacha. Kwa ni vyema sana niuchunguze moyo wangu, nisije nikaa ni bingwa wa kufanya ibada lakini kuna kitu kinazuia. Ndio maana anasema kama mkono wako unakuzuia ukate, kama jicho lako linakuzuia ulikate. Kwa niangalie ni kitu gani kinaweza kikanizuia sala zangu zisifike mbele za Bwana, ibada zangu zisiwe zinafika mbele za Bwana. Maana ni amri ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine, muabudu yeye tu pekee. Amina ya Mungu. Kwa mimi lazima niwe makini sana, sipaswi kurudi nyuma, sipaswi kugeuka nyuma, kuyarejea yale ambayo nimeamini kabisa kwa uwezo wa Mungu nimeyashinda, nimeyaacha. Vile ninavyoyageukia unahesabika umekosa katika yote. Neno linasema halitakumbukwa hata nchi moja. Tuangalie kitabu cha Luka. Kitabu ni Luka 17. Luka 17 mstari wa 32. Kitabu ni Luka mtakatifu 17 ule mstari wa 32. Anasema hivi: mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Imeandika tu hivyo kifupi. Haleluya Mungu. Hilo ni fundisho. Inaposema mkumbukeni mkewe Lutu, hiyo inaanza kunitafakarisha sasa, Lutu ni nani na mkewe alikuwa ni nani na tumkumbuke kwa lipi? Je, tuna fundisho gani kwa Lutu ambao litakiwa tufanye nini? Tumkumbuke. Tunaanza kurudi kwa maandiko ili nisije nikaa mimi ni Lutu ninaendelea na ibada, kumbe Mungu alishaniacha. Haleluya na Mungu. Inasema mkumbukeni, na wewe imeandikwa vivyo vivyo mama, hebu soma hapo. Mapi.
32. Nasema katika siku ile aliye
32 pekee.
Luka 17:32.
Mkumbukeni mkewe Lutu.
Ya. Mkumbukeni mkewe Lutu. Tuangalie huyu mkewe Lutu tunamkumbuka kwa lipi? Turudi katika maandiko, Mwanzo 19. Mwanzo 19 ule mstari wa 16 na 17.
Mwanzo 19.
Mstari ule wa 16 na 17. Tuwe makini sana hapa. Mwanzo 19 ule mstari wa 16 na 17. Tufunue haraka haraka, naenda kusoma. Nasoma. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe, Na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Mstari wa 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Sikiliza kwa makini 17. Asema ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Jiponye nafsi yako, usitazame. Ukitazama nyuma, nafsi yako inaangamia. Unaamina? Hapo asema wala usisimame. Umesha kule somo tumesema kichwa cha somo nini ni? Kusanyiko kwa jina la nani? La Yesu. Wala usisimame katika hilo bonde popote. Hapo arudia anasema ujiponye, ujiponye mlimani usije ukapotea. Hii ilikuwa ni agizo la Bwana Mungu kwa hii familia ya nani? Ya Lutu. Tunaona kuna Lutu, mkewe na binti wawili. Ametoa agizo kwamba asigeuke, asisimame, aendelee kukimbia ndo kujiponya nafsi yake. Hata sisi sasa tupo katika mbio. Haleluya na Mungu, tunapoendeleza hizi ibada tunakimbia. Sipaswi kusimama. Sema ngoja nipunzike kidogo. Ngoja niangalie angalie kwanza. Sipaswi kugeuka. Ngoja kwanza niangalie, sijui alikuwa gani nani yangu wa zamani. Nafsi yako inaachwa. Wanakuacha. Lakini mke sasa wa Lutu, hiyo hiyo 19 mstari wa 26. Tukiwa na lile neno kichwani kwamba usigeuke nyuma, usisimame.
26?
Hapo hapo 19:26. Inasema hivi, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Haleluya. Kule malaika amemwambiaje? Usigeuke nyuma, usisimame. Lakini mke wa Lutu akasimama akageuka. Wenda akatwa anakimbia akageuka. Alipogeuka kilichotokea ni nini?
Geuke kuwa chumvi.
Akawa chumvi. Haleluya na Mungu. Kule Yesu amesemaje? Mkumbukeni mkewe Lutu. Tunamkumbuka Lutu kwa lipi?
Kwa mabaya aliyoyafanya.
Mabaya aliyoyafanya. Je, sisi hapa ni bora kuliko mke wa Lutu? Hapana. Kwa Mungu hata kuhesabia haki kwa kulitaja jina lake. Haleluya na Mungu. Haki ya Mungu ipo katika utimilifu, kuyafata yale anayotuamuru. Amina na Mungu, kama anavyosema usilitaje bure jina. Sasa unaweza ukaa umeshasimama, umeshageuka katika ulimwengu wa roho, ila unaendelea kusema Bwana anaokoa. Ipo kwa wengi, na ilikuwa tabia yangu. Unaona? Hiyo inakuwa ni sana bure. Ukienda kwa Amosi kule anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Wapo kanisani walikuwa sio wapagani wale. Anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu na vilio vya vinanda vyenu sivitaki. Ila wale wakasema tunamsifu nani? Mungu. Ila Mungu anakataa. Kwa nini anakataa? Wamevunja amri yake. Mungu hana urafiki na mtu yoyote anayevunja amri. Hana huruma tena, japo anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee ili kila muamini asifanye nini? Asipotee. Lakini upendo wa Mungu tunapovunja zile amri zake haupo tena. Tunaibua nini? Hasira ya Mungu. Kwa kuna upendo wa Mungu, kuna hasira ya Mungu. Hawa wanasema walihurumiwa Lutu na mkewe.
Hawakuwa na tendo lolote jema. Unaona, walihurumiwa tu. Mungu aliwapenda na maana wakapendwa. Lakini huyu Lutu akacheza, akajaribu kucheza na upendo. Mungu anaposema usizini, unaona, usiasherati, usiibe, wewe unaweza kutamani hivi, kwa nini Mungu anasema nisizini? Kuna nini kule? Unatamani ukaone ndio uje ufanye nini, uendelee na safari. Unakuta umeshakuwa chumvi. Pengine naye Lutu akajua, nikiona nitaenda na kusimulia nakoenda kinachoendelea. Lakini hapa imeelezea kwamba ni kama alikuwa anakimbia, ila hili ni somo pana kwamba Lutu, huyu mke wa Lutu aligeuka kwa namna gani. Ni somo ambalo lina maelezo yake ni mapana. Amina na Mungu. Kwa hiyo tuwe makini sana. Na ni Yesu anaamuru hivyo. Anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Kwa kile kilichotendeka kule ndicho kinatendeka hata sasa. Maana anasema yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Hawezi huku mwisho amependelea sana. Hawa huku atamnungunikia. Unaona? Kina Lutu huko jehanamu atakuwa analia. Kina mke wa Lutu atakuwa analia. Kwamba sasa mbona mimi tu nilifanya hivi ukanitupa. Biblia yenyewe inasema shetani ni mshtaki. Hatushtaki usiku na mchana. Kwamba mimi huko mbinguni niliwaza tu ukanishusha chini. Lakini tazama huyo anatukana, anazini, hiyo inakaa akilini, anasema ni kweli. Mimi sina shirika na uchafu. Kwa wana wa Mungu hii tuweke chini sana. Ndio maana Mungu anasema wakusanyikapo wawili, watatu kwa jina langu, nipo katikati yao. Hilo jina nalolizungumzia ni amri zake. Sio ya kusema Bwana Yesu. Jina nalolizungumzia ni amri zake. Kama itatokea basi watu wakaweka mpango kwamba tunamtafuta Mungu aliye hai wa kweli, Mungu yupo pamoja naye. Haleluya na Mungu. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona Paulo alipoenda kuhubiri mahali, kufundisha, walimkataa. Lakini jirani pale kulikuwa na mtu anaitwa Tirano. Kama mwasoma hizo habari. Tirano alikuwa na chumba tu, akaanza kwenye chumba cha Tirano. Wanaendelea kufanya ibada. Sasa wale wakakusanyika wachache tu, ila walilishika neno la Mungu. Biblia inasema miujiza ilitendeka na habari za ile chumba ikaenea hadi kwa mataifa. Lakini kanisa kubwa ambapo pengine ndo lingeenea lile ingekuwa ni rahisi, likaendelea kuwa chumvi. Jiwe la chumvi. Kwa sababu wamekataa amri za Mungu. Wameikataa damu ya Yesu. Ila wanaendelea kulitaja jina la Mungu. Iwe inakuwa sawa na bure. Kwa hiyo na Mungu hii ituweke chini sana. Si muda wa kuwa na tafakari nyingi na vikao vingi. Tuangalie Mungu anafanya nini. Mungu anataka nini kwetu. Amina na Mungu. Mungu anataka kusanyiko kwa jina lake. Mungu anataka kile unalolitenda iwe kwa jina la Yesu. Kile unachokifanya iwe kwa tendo, iwe kwa mawazo, iwe kwa shughuli yoyote, Mungu kwanza. Alafu mambo mengine ndio yafuate. Yeye mwenyewe anasema tu katika mahitaji yetu, wewe Ashumu, anasema msifikirie mle nini, mvae nini, utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Hayo mahitaji yenu ninayajua, lakini siwezi kuwapa, mmeshavunja, umevunja amri. Unaona, nitakupeje mahitaji yako? Ndio ninajua wewe una shida, lakini sasa uko na shida na kwenye amri zangu nitaingilia wapi? Amina na Mungu. Kwa hiyo unakuwa umeweka mlango, umejiwekea ukuta, alafu unamuita Mungu, ataingilia wapi? Wakati ameweka wazi, anasema anasimama malangoni anabisha, mtu aisikiae sauti yake na kufungua moyo wake, anafanya nini? Anaingia. Kwa hiyo ni lazima nisikie sauti, nifungue moyo, niatoe yale aliyokuwa ameziba, nilivunja ule mlango, Yesu aingie. Ndipo yeye atafanya anavyofanya. Anasema atakula pamoja nawe na wewe pamoja na yeye, lakini bila kufungua moyo Tutaimba sana, tutaruka, tutagaragara, ila atasema ni kelele. Hata sikiliza. Nilikuwa nasoma kitabu cha Isaya 58 ule mstari wa 3, ngoja tusome. Isaya 53, 58 mstari wa 3, sio 53, 58. Kitabu ni Isaya
Mstari wa 3.
Mstari wa 3 ya 58 ule mstari wa 3. Umepapata? Anasema hivi, anasema husema, mbona tumefunga lakini haoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu. Amina na Mungu. Hawa ni watu hapo kwa ibada. Ikafika sasa wakashtuka wakiangalia ahadi za Mungu ni za papo kwa papo. Mkiniita nami nitaitika, nitakuwa Mungu wenu. Lakini hao wanakuta wanafunga, wanajitabisha, wanaita, wanakuta kimya. Wanaanza kujiuliza, tuulizie huyu Mungu, manabii tuulizieni huyu Mungu, imekuwaje? Unaona, sisi tunasemaga maombi ndio ufungua mlango. Ukiwa nje na amri za Mungu, hata ungeomba vipi, milango haitafunguka. Amina na Mungu. Hata ungekuwa unaomba kila siku masaa 6, labda zaidi zaidi, Mungu kwa upendo atakuagizia mtu aje afanye nini? Akufundishe. Kama vile Kornelio ameomba, toa sadaka, haikusaidia mpaka kutane na Petro amwaminishe injili ya nani? Ya Yesu Kristo, ndipo moyo ufunguliwe upokee kitu. Kwa vivyo vivyo tunapolitaja jina la Kristo, iwe katika maombi, iwe katika kuimba, iwe katika kusifu, iwe katika kutembelea wajane, kutembelea wagonjwa, kufanya nini na nini makubwa, hata jamii wakatamani kuungana na sisi, lakini kama kipo kiashiria cha uovu, yale Mungu hayaoni. Haliona Mungu hayaoni, hata hayasikii. Anaona tu ni mnajifurahisha wenyewe. Anasema mmejitungia wenyewe na kuviitisha, afu na kuviendea kwa kutetemeka. Unaona, sawa sana ibada ya nini? Ya sanamu. Imechongwa sanamu, imepakwa sijui madini ya fedha, inang'arang'ara. Unaenda unaibusu, lakini iko vile vile haisikii wala iongee. Ni ujuzi wa nyinyi wenyewe mmefanya hivi. Unaona, mmeamua nyinyi wenyewe. Kwa Mungu hayaoni hayo. Mungu anataka tufate. Biblia inasema alifanyika na kupigwa kwake aliacha kielelezo ili tufate nyayo zake. Ila si tukapita njia zingine tumkatizie kwa mbele, hatutamkuta. Lazima tufate njia zake. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wanafunzi wa Yohana waliposikia wakamfata. Haleluya! Wakafanya nini? Wakamfata. Ila angesema ndo huyo tutamkutaga siku nyingine, ingeishia pale pale, angesingemkuta. Kwa neno hata hivi ninavyosema na mimi ni hatua ya kujichunguza sana. Linanionya, linaniadibisha, linaniongeza, linanifundisha ili niwe mkamilifu. Amina na Mungu. Achana nao, sema hakuna mkamilifu duniani. Achana nao. Biblia imeweka wazi, mtakuwa kamilifu kama mimi Mungu wenu nilivyo nini? Nilivyo mkamilifu. Nitajibu maombi yenu kwa kuwa mmeshakamilishwa na mimi. Nitatenda pamoja nanyi kwa kuwa mmeshakamilishwa na mimi. Haleluya na Mungu. Nitakaa ndani yenu kwa sababu mmeshaondoa ule moyo wa nini? Wa jiwe. Basi mimi nimewekelea moyo wa nyama ili nizungumze nanyi kila wakati. Ni watume. Maana tayari ukishakuwa mtumwa, basi lazima kuna kiongozi atakuwa anakutumwa. Hauwezi ukawa unasema wewe ni mtumwa alafu hakuna kiongozi Au kolonio ambayo iko juu yako inakutumikisha. Sasa hapo unakuwa umejifunga mwenyewe, umejipa utumwa mwenyewe. Lazima uwe mtumwa ila wa Yesu Kristo. Paulo anasema mimi ni mtumwa, si mtumwa wa wanadamu, bali mtumwa wa nani? Wa Kristo. Kwa na mimi ninapokuwa mtumwa wa Kristo, atanipa maagizo, ataniongoza, atanielekeza. Amina na Mungu, ataniaibisha hata katika haki. Sitakuwa naenenda tu ninavyotaka alafu nasema ninamwabudu Kristo. Nafanya ninayotaka, namwabudu Kristo. Anasema misingi ya Mungu imekwisha kusimama. Kama kuna mtu ananitaka, yeye aache tu uovu. Bwana anawajua walio wake. Amina na Mungu. Hii makongorosi wa Bwana wapo. Kama nasi tunamkubali Bwana, basi tuache uovu, tujiitishe kwake, maana moyo uliopondeka na kuvunjika Mungu hawezi akaudharau. Amina na Mungu. Ila nje na hapo ni kelele, tutafanya sana ibada. Kimya. Mpaka mtu atailisha atasema pale hapana Mungu, kumbe wewe ndio shida. Amina, umechunguza moyo wako, unalitaja neno la Mungu kisawa sawa. Umeona, umeacha. Umeacha hadi vyote, umeacha vyote, umeacha, umekiri. Amina, mtaje Mungu. Mje na hapo tunakuwa ni kufanya nini? Ni kusumbuka. Mimi nawapenda Wayahudi, japo walimkataa Yesu, ila walikuwa na maarifa fulani ya kuwahi kushtuka. Wanakuta wamefunga, wameomba afu kimya. Wakiangalia kwenye maandiko wakuta Mungu alikuwa anashuka mbinguni anaitembelea nyumba ya Abraham, baba wa imani. Amina. Nao wamesema ni watoto wa ahadi. Sisi kitu gani kinachoendelea hapa? Akabadilisha maombi. Mungu, mbona tunaomba ujibu? Ndipo Mungu alienda kujibu. Wangeendelea vile vile, wangeendelea kujipa haki. Lakini wako katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo sisi hii iwe inajaribu kutupa maarifa, asema tambueni nyakati na majira. Haleluya na Mungu. Tambueni nyakati na majira. Moyo wa mwanadamu mtu awezaye kufungua ni yeye mwenyewe. Inamisha kichwa chako hata siku nzima tu. Chunguza vizuri huo moyo. Angalia, hamna kweli, hamna makando kando. Jiangalie, jiangalie. Na Mungu ni mwaminifu, anakaa sana katika nafsi au katika tuseme mawazo au zile na zile unazoziweka ndani yako. Unaona vile unavyojichunguza sasa, huwa unakuta wazo linakuonesha, linakufungua kwamba upo hapa, upo hapa, upo hapa, ndipo nenda unatubu. Ili unapoenda kulitaja jina la Mungu lisiende kuhesabia hatia. Maana wengi unakuta ameanguka, katangazwa, pengine kutangazwa ametengwa. Ili unakutana naye mtaani anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ni haki aonekane naye alikuwa anasali au aonekane bado anampenda Mungu. Yule anazidi kujipa hatia. Anavunja amri. Anavunja amri. Kulitaja jina bure la Mungu wako sio tu kusema labda ni kuhubiri, hata tu kusema Bwana Yesu asifiwe, asifiwe kwa lipi? Ninazini afu anasifiwa, asifiwe kwenye uzinzi Yesu. Yesu ni mkali. Amina na Mungu. Anasema iliandikwa usimshuhudie jirani yako uongo. Mimi nasema usiape hata kwa kiti kilichoko juu, hata kwa unywele wako. Anakataa kuapiza. Unaona? Alafu ndo akuruhusu usemage Bwana Yesu asifiwe, alafu kuko dhambi ambao unashindwa kuiacha. Hiyo inakuwa ni uovu mkubwa sana mbele za Mungu. Unaendelea kumhuzunisha. Maana sisi tunajua kwamba tunapotenda maovu Mungu anakuwa na moyo gani? Tuangalie Mwanzo. Ujue unapokuwa na hasira Mungu anakueje. Wewe unapowasha hasira, unapokuwa na matusi. Angalie Mwanzo 6 afu efungua Wakorintho tulikosoma kule.
Wakorintho tulishaiandika ile Wakorintho, Wakolosai, si Wakorintho, Wakolosai. Tuliyoandika Wakolosai 3:17. Kwa hiyo utaangalia Mama P, soma Mwanzo 6 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Mwanzo 6 mstari wa 5. Soma kwa vituo vituo, twende.
Sema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake,
kila kusudi analowaza moyoni mwake
ni baya tu siku zote.
Ni baya tu siku zote. Hapa maovu tunayoyaona, anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Hajayataja. Amina. Ila anasema na kwamba kila kusudi analowaza, yaani maovu yaliyotendeka ni makubwa, alafu tena kuna maovu yanayokuja. Maana chanzo cha maovu kinaanzia wapi? Moyoni. Kwa sasa wameshatenda maovu, lakini bado kuna ovu yanayokuja zaidi, ambao ni nini? Ni kwa mawazo. Unaona, kwa maovu yametendeka, uzinzi umetendeka, uasherati umetendeka, ndoa za jinsi moja zimetendeka, lakini bado kuna wazo wanataka waliwahi. Yaani wapo kutafakari tufanye nini? Ni kama yule kahaba ambaye anajiuza, anaona huu mtaa wote wanaume nishalala nao, nishakula hela zao. Anawaza sasa saizi nifanye, nimtafute yupi? Unaona hao wote mimi ninawajua. Unaona? Kwa sasa wazo tu lile linalowazwa, Mungu anahesabu ni nini? Ni maovu. Ni hatia. 6 inasemaje?
6 inasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu.
Akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi.
Rudia tena mstari wa 6.
Asema Bwana akaghairi
kwa kuwa amemfanya
mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Ya, nilikuwa nakataka hapo. Akahuzunika moyo. Amina na Mungu. Kwa sasa vile mimi ninatenda, ninawaza kwa moyo, ninamhuzunisha nani? Mungu. Alafu nasema Bwana Yesu asifiwe. Ni uovu mkubwa sana. Ni uovu mkubwa sana. Yaani kwanza ni kejeli, ni mizaa, ni kuweka miguu, yani unaweka, ni kama mtu anaweka mguu kwa kichwa chako. Hivi hivyo mtu anakupa shikamoo, anaweka mguu shikamoo, anakuwekea kwa mkononi. Ni dharau. Hawe, yani japo moyoni ametamka ni heshima, lakini kwa kile kitendo nini? Ni dharau. Kwa unaposema Bwana Yesu asifiwe, ndio ni heshima, ila imeambatana na dharau. Kwa tunapomwabudu Mungu tuzingatie amri. Ninamwabudu Mungu katika msingi upi? Kwa Mungu anasema Bwana akaona. Kumbe Bwana yuko na macho anaona. Amina. Akaona uovu mkubwa na kila kusudi. Kusudi ni kitu ambacho kijakusudiwa bado kijatendwa. Kwa mfano labda mimi ninakusudia nije nijenge. Unaona, yule muovu baada ya kutenda, labda mwakani sasa amelala na wanaume wanne, wanawake watano, anawaza mwakani ndio mwaka ujao ni zaidi. Sasa lile kusudi lipo ndani yake, bado Mungu anahesabu ni uovu. Mungu akahuzunika moyo. Kwa Mungu unapowaza vibaya anahuzunika moyo. Unapotenda vibaya anahuzunika moyo. Sasa ili umfurahishe Mungu kwa zile huzuni ulizozitenda zote, itabidi ufanyeje? Useme Bwana Yesu asifiwe. Utubu. Amina na Mungu, uyakiri yale maovu yako. Utubu.
Mungu kama amehuzunika moyo, basi anakuwa ameshatugeuka, amegeukia kwingine. Lakini anaposikia sauti na tubu, mimi muovu. Amina na Mungu. Na ukiendelea kusoma hii hapa, hii sura ya 6, ni kama kuna mahali, kuna pengine tena akaangalia ni nani, ni Nuhu, akapata neema machoni pa Mungu. Akana kauangalau, pengine kuna mambo akaa kama anaanza kuyakataa. Unaona, akapata nini? Neema. Ndipo Mungu akajiachilia pale pale. Kwamba kupitia huu nitawaadibisha hao. Kupitia huu bado wale waovu wanagoma. Unaona, na sio kwamba pengine ibada ziendelee, pengine ibada zikawa zinaendelea, lakini ibada za ni za uongo. Ndio maana anasema nyinyi mnaotaka kufanya ibada, angalieni mnakusanyika kwa jina la nani? La Yesu. Yesu ni nani? Ni mtakatifu. Unaona, nilisema utasoma kitabu gani? Soma
Wakorintho
3 Wakolosai.
3 Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo.
Kila mfanyalo kwa neno. Wana Mungu, hii iwe na kuweka makini sana. Mwanadamu anabolonga sana katika kuongea, katika ulimi. Ulimi wa mwanadamu unafyonza. Ulimi wa mwanadamu unatukana. Ulimi wa mwanadamu ndio unaruhusu utuoneshe wewe upoje ndani yako. Unaona, kwa kupitia tu ulimi, kabla hujajitambulisha mimi naweza nikakujua. Unaona, lakini hapa anasema kila mfanyalo kwa neno, kwa neno ama au kwa tendo. Tunaanza na kwa neno. Sijui ni mangapi unayoyafanya kwa tendo inakuwa ni kwa neno, inakuwa ni kwa jina la Yesu. Kwa neno inaambatana na mawazo. Amina na Mungu. Ukiona wewe unatesekwa na mawazo, itabidi uyakate. Mkono wako ukikusesha ukate. Anza kushughulika kwanza na mawazo yako. Wewe unawazaje? Kuna watu wengine hawawezi kukufikia kufanya lolote, ila wanakuwazia ufe. Hii nimekutana na mtumishi mmoja juzi juzi, yeye wa kanisa fulani, sasa kanisa lake lina ugomvi na serikali. Amechukua picha ya rais hapo asema Mungu ikikupendeza. Ameandikeje? Mungu ikikupendeza. Unajua na maana gani? Amchukue. Ni mtumishi wa nani? Ni mchungaji. Moyoni mwake kumeanza nini? Uuaji. Kila mchukiaye mwenzie ameshaua. Tunajua kwamba kila mchukiaye mwenzie ni nani? Ni muuaji. Biblia inasema muombee adui yako. Kwa wewe unapoongea lazima umeshawaza. Unaweza usitukane, usifanye lolote, ila kwa kuwa sasa mimi ni mnyonge siwezi nikafanya lolote, nawaza kwamba ingewezekana ili ninavyoenda manyanya. Mungu ikikupendeza. Alafu anakuwa na hekima, nisije nikaongea vibaya, itakavyokupendeza Mungu. Bado umeongea vibaya mpendwa. Huo sio moyo wa kwenda mbinguni. Stefano anapigwa, jingine anataka jikune huku linashuka hapa, lingine lingine, lakini alipofungua kinywa akasema hawajui walitendalo. Mungu arehemu, asamehe. Huo ndo kulitaja jina la Kristo. Ndio mkusanyiko wa Kristo unavyotakiwa uwe hivyo. Lakini kama ni mkusanyiko wa Kristo, tupo tu humu tunasemana. Unaona, mbingu haipo. Tunakuwa tunafanya ibada tu, ni tunachokifanya ibada. Anasema kwa tendo au na kwa
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Yesu.
Mkishukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amina. Leo tu ni tuseme ni siku, tusiwaza kesho, tusiende mbele. Lazima uchunguze moyo wako tokea asubuhi mpaka tunakutana hivi, vingapi umevitenda ni kwa jina la Yesu. Unaona tunapopelea. Alafu tunataka tuwe kama mitume na manabii.
Vimvuli vyetu viwe vinaponya wagonjwa. Unajua hata kama unaenda sokoni ukamwona mtu ni kichaa, ikuhuzunishe. Unamwona mtu ni mlemavu, ikuhuzunishe. Hizo ndio kazi za watu waliokuwa wameokoka, waponye wagonjwa, waponye vichaa. Lakini cha ajabu unakuta naye anachokifanya unamshtua na mwenzako, angalia, mnamcheka. Yesu hakucheka watu, alihurumia. Hata anapoenda kuzika, Biblia inasema yule mama mjane alikuwa ndo mtoto wa pekee. Wanapoenda kuzika yule mama analia, Yesu akalia. Akamhurumia yule mama. Yesu anafanya nini? Analia, anamhurumia yule mama. Wewe misibani unahesabu magari. Kwa hiyo sisi inatupasa muda wote tuwe ni watu wa rohoni. Usilete utani. Unapata na muda wa kuangalia na Simba na Yanga. Unapata na muda wa kuangalia season. Umeokoka tu, yaani haikusumbui, umejaza misizoni, unafurahishwa na dunia. Una muda huo. Wewe umtumikii Yesu. Haukusanyiki kwa jina la Yesu. Yesu hayuko hivyo. Yesu amejiweka wazi. Asema siku za mwili wake alikuwa ni mtu wa kulia. Unaona, na kuomba sana. Alimtolea maisha yake kwa yeye awezaye kumuokoa. Fikiria tu wewe, ujihesabu tu kwa moyoni mwako. Umelia mara ngapi ili wiki? Umefurahi mara ngapi? Unakuta ukufurahi ndo kwingi. Nini kinakufurahisha? Sinaangalia season nitafurahi. Unaangalia mambo ya dunia usifurahi. Ungekuwa unaangalia neno, hamna muda wa kufurahi. Hauna muda. Utafurahi kwa lipi? Yaani hata watu wachekesheje, wewe huoni. Zaburi 1 inasemaje? Fungua Zaburi 1. Zaburi 1. Zaburi 1 mstari wa kwanza.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Tuanze tu hapo hapo. Shauri la wasio haki. Neno heri kibibilia tafsiri nyingine amebarikiwa. Biblia ikiandika heri kwa maana nyingine nasema amebarikiwa mtu yule ambaye hakwenda kwenye shauri la sio haki. Watu wakuta tu walevi hapo kupigana hapo, sijui anafokeana, wewe unatamani ukashuti hadi na video ili uje uoneshe wenzio. Yaani mashauri ya wasio haki. Kuna mashauri mengine mimi hayanihusu. Ni matokeo ya vile wanavyovifanya, ila mimi najihuzulisha. Unaona? Ninakuwa niko mbali na uwepo wa Mungu. Anasema
wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Wala hakusimama katika mienendo, njia ni mienendo au maisha ya wakosaji.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa mizaha mnawajua? Ungewajua watu wenye mizaha ungekuwa uangalii movie. Lile unaketi ni baraza za mizaha. Ni mke wa mtu anaigiza anaoana, anaolewa na nani? Na mtu mwingine. Au ameacha ndoa ila yupo kuigiza huku ni mke wa mtu. Ile ni nini? Ni mizaha. Na unavyoangalia hadi unamuombea waende vizuri, kuna kitu anakuvuta. Kwa mlango wa dhambi matokeo yanaanza kwa hatua ya chini. Yaani ni mdogo mdogo. Ndio maana Yesu anamwambia Paulo, anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, hata milango ya kuzimu halitalishinda. Asemi mlango. Unaona, viashiria vya milango ya kuzimu viko vingi. Hii simu hii hapa ni mlango wa kuzimu, ukitumia vibaya. Hii hapa inaenda kuzimu vizuri. Unaona, asema hakuketi katika barazani pawatia mizaha. Kwa neno
Pa wenye mizaha.
Pa wenye mizaha. Hebu rudia vizuri huo mstari.
Wote.
Anza upya.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Naam.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Vunja mizaha. Amina na Mungu. Vunja mizaha. Vunja baraza za watu watia mizaha. Epuka mashauri hayo yote, ili unapokuwa unalitaja jina la Yesu usihesabiwe unalitaja bure. Yesu anasema mtu anayemwamini anakaa ndani yake. Kwa hiyo sasa maana anasema kila utendalo wewe kwa neno kwa tendo, tenda kwa jina la Yesu. Yaani kwamba sasa yashumu sasa wewe ndio Yesu. Yesu huyo anaenda sijui ana download katuni. Yesu huyo unamleta anaenda sijui anajichubua. Ni Yesu tu, yaani haikushtui. Yesu huyo anavaa na kimini. Huyo ni Yesu. Ni kulitaja jina la Yesu bure. Amina na Mungu. Ndio maana Yesu akasema hawa wa uongo mtawatambua kwa matunda yao. Usihangaike, simama tu kwenye matunda ya mtu. Unajua yule ana Mungu. Hata ningehubiri wangeponywa nini na nini. Paulo anasema nisipokuwa na upendo sawa sawa na nini? Na bure. Ningezunguka huko makongosi, ningekuwa kila siku nalisha wajane nini, ninapopimwa kwenye matunda. Yaani tu mtu akiwaza yule amembeba Yesu. Yesu ndo anafanya yale. Inagoma. Yesu aliyoyafanya yapo. Vitabu vinne vya Injili vinaelezea maisha ya Yesu. Tangu kuzaliwa hata kufanya nini? Hata kufanya nini? Kufufuliwa kwenda juu. Ndivyo inabidi tuishi hivyo. Kwa wana wa Mungu, hili kusanyiko lisiende kuwa bure. Hayatakuwa bure maneno yako. Kazi ya Mungu isiende kuwa bure. Lazima tuzingatie tunakusanyika kwa jina la nani. Ukilisoma hili andiko kimwili mwili liko tu simple. Mkusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Utachukua tu jirani na jirani, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unajua eti Yesu yupo katika amna. Kwenye masaa amesema njoeni wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Nini kimeanza pale? Njoeni wenye mizigo, nitawapumzisha. Baada ya kupumzisha ndo najifunza. Yaani hata kama hapa nafundisha mtu yuko na mizigo, nafanya kazi bure. Amna unachoelewa. Haleluya. Katue kwanza mizigo. Ruhusu moyo wako ufundishwe. Ndio maana muda mwingine unaweza kukuta Biblia ni ngumu kwa sababu una mzigo. Kuna wale wanasema yeye asipolewa hawezi akalala usingizi. Ila kuna wengine ni wafuasi wa Kristo, yeye kilevi chake ili alale usingizi mpe Biblia. Akifungua tu usingizi wewe. Ndio dawa ya usingizi. Kwa sababu yani kuna mzigo hujautua. Lazima utue mizigo yote. Ndipo ulitaje jina la Yesu. Hautahesabiwa haki kwa kukusanyika. Hautahesabiwa haki kwa kusema Bwana Yesu asifiwe, kwa kuhudhuria zile ratiba za ibada, vipindi. Hapana. Amina na Mungu. Yesu hakuleta dini duniani. Hakuleta madhehebu, alileta neno. Kwa hiyo lazima tuwe washirika wa neno la Kristo. Tulisome neno, tumjue sana Mungu. Asema mtafute Mungu maadamu afanya nini? Apatikana. Sasa inawezekana hapatikani kulingana na mambo ambayo yanakuwa yanakushikilia. Ukitaka uruke kuna limzigo linakushusha. Unabaki pale pale. Mtu anayemfuata Kristo lazima awe na mabadiliko. Amina na Mungu. Badiliko la imani. Mtu wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Lazima badiliko liwepo. Lakini kama itakuwa ni kufundishana tunarejelea yale yale, hapana. Mungu ana huruma ila sio kiasi hicho na Mungu. Mungu ana huruma sana. Ila sasa anasema lazima utue mizigo. Hii watu hawaelewagi. Mtu anasema apikake pombe, Mungu atambadilisha polepole.
Wewe njoo tu kanisani, uzaga na sigara, Mungu atakuwa na amna. Mungu wa hivyo. Amina na Mungu. Mungu kweli anaita wote, ila anawapa onyo. Ndio maana anasema atakapofahamishwa makosa yake atarudi kwenda kuchukua nini? Mbuzi mkamilifu. Sasa tu kama mbuzi alikuwa anachukuliwa ni mkamilifu, sasa hizi tunalitaja jina ni takatifu. Sasa nimefahamishwa, ni vile vile. Ngoja nimalizie. Ngoja, unakufa. Tutaimba nyimbo kwenye kaburi, tutaimba tenzi, tutahubiri. Wewe kule umeshapokelewa na malaika wamevaa mavazi meusi. Na kwa umepokelewa na, yani ukiona tu unapokelewa na malaika amevaa mavazi meusi, unajua tayari hapa imefanya nini? Nimejichanganya. Tokea tunasoma Biblia hadi Ufunuo hatujaona malaika amevaa vazi jeusi. Waamini na Mungu, ukiona hao malaika wanakuja na kupokea wamevaa mavazi meusi, unaanza kuyakumbuka yale. Unaanza yani unakuta kitu chenye kilimkosesha mtu kiko hivi kiduchu. Amina na Mungu ni kiduchu. Sema tu ndio, achana na yote. Mtu asipoacha yote na kunifuata mimi hastahili. Alimai na kugeuka geuka nyuma hastahili. Asitai sitai katika njia mbili hastahili. Njia sisi ni mmoja ambao ni Yesu Kristo, ambaye ndiyo kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba asipopita kwa hii njia, labda kama unaenda baba mwingine. Amina na Mungu, labda kama kwa baba yupo baba mwingine, lakini sitaki kumtaja. Tumalizie na kitabu cha Sefania 1. Sefania 1 ule mstari wa 12. Sefania 1 Sefania 1 mstari wa 12. Kama umeipata unaweza kusoma. Soma A tu. Kuna B pale na A, soma ile A. Sefania ipo pale kwa manabii wenye nyaraka chache chache pale kwa kina Amosi.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Na
Kisha itakuwa wakati ule nitamchunguza Yerusalemu kwa taa.
Ishia hapo hapo kwa taa. Anasema kisha itakuwa wakati ule nitaichunguza Yerusalemu kwa taa. Yerusalemu wa kiroho sasa ni sisi. Aliona Mungu. Watu wa mataifa tumefanyika kwa Yerusalemu wa kiroho. Hapa anasema kisha itakuwa wakati ule nitaichunguza Yerusalemu kwa taa. Ili tupate maana kamili ili hii kifungu tusome na Zaburi 119 ule mstari wa 105. Zaburi 119 ule mstari wa 100 na ngapi? Na 5. Anasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kula amesemaje? Kisha nitaichunguza Yerusalemu kwa taa. Alafu neno la Mungu ni taa. Haleluya. Hapo panaeleweka?
Amen.
Kwa ina maana hapo anaichunguza Yerusalemu kwa nini? Kwa neno, si taa tena. Maana tumeangalia kule tafsiri ya taa ni nini? Ni neno. Huu mkusanyiko ili Mungu ajiridhishe sasa kwamba Mama Isani leo umefanya ibada, Winifrida umefanya ibada, Mama P umefanya ibada, Abrahamu umefanya ibada. Anaangalia neno lake.
Anaanza kulichunguza. Ulifundishwa hivi, umeshikaje wewe? Umeliweka kwenye kabati ulilofundishwa, nitalishika baadaye. Anaona mno ulichokifanya, umefanya kazi bure. Kwa wana Mungu, ndio maana nasema mkusanyikapo, iwe kwa neno au kwa tendo lolote, kusanyikeni au fanyeni kwa jina la Yesu. Anajua kwamba Yesu anapokuja kuyatazama maisha yako, haleluya, anapokuja kuyatazama maisha yake analitumia lile neno. Ndio maana anasema nyinyi ni taa ya nini? Ya ulimwengu. Nyinyi ni taa ya nini? Ya ulimwengu. Mtu akishaokolewa anafanyika kuwa taa ya nini? Ya ulimwengu, maana iko Roho Mtakatifu ndani yake, liko noe neno. Kwa sasa Mungu anapoangalia tena akutana anagongana na kataa kadogo angaa ambapo ndo mimi sasa. Vinafanya nini? Vinameremeteana. Haleluya na Mungu anaiboost ile taa, anaiongezea. Unaona, maana anafanya nini? Anaiongezea endelee kufanya nini? Kuangaza kile kitaa au ile taa isiondoke, iendelee kuangaza katika ule mji, iendelee kuangaza katika ule mtaa wa Makongorosi au mtaa wa Tenkini, maana ameshika neno. Ndipo Mungu anajitwalia utukufu. Umeshika amri zake, unaziisha, uzini, haufanyi nini, uliamini na damu ya Yesu, umeokolewa. Mungu anasema atauchunguza kwa nini? Kwa taa. Lakini hapo hapo ukisoma B inasemaje? Pale tulisoma A, B inasema hivi, nami nitaazibu watu walioganda juu ya hasira zao, wasemao katika mioyo yao, Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya. Ila kitu cha kwanza amefanya nini? Amechunguza kwa neno lake, hakurupuki. Amina na Mungu. Amechunguza, amejiridhisha. Unaona, sasa wewe itakuwa pale unaanza sijui kung'ang'ana kwamba mimi niliokoka nikiwa mwaka gani. Yeye anaangalia neno, angalia wokovu, anaangalia neno. Ulilijua vipi neno? Uliliishi vipi? Maana maandiko yanatuonya sana, anasema msiwe wasikiaji tu, bali wa nini? Watendaji wa neno. Kusikia hata shetani anasikia, ila hatendi. Kuamini, anasema mtu kiamini Mungu ni mmoja wafanya vyema, hata shetani anaamini na kutetemeka, ila hatii. Sasa mimi itabidi niamini alafu nichukue hatua ya kutii. Nikiona kuna uovu na uona kwa moyo wangu, nisianze kujipa moyo. Mungu ataangalia, anasema nilisema kichafu chochote hakitaingia wapi? Mbinguni. Wewe mahali pako ni wapi? Ni ziwa liwakalo moto. Anasema huko ndiko kilio na kusaga meno. Sasa wana Mungu, itakuwa ni ajabu tunasikia injili kama hii, mafundisho kama hii, uende sehemu ya kulia na kusaga meno. Ulikuwa unafanya nini sasa katika ibada? Libebe neno kama lilivyo, kama lilivyo, liweze kushughulikia moyo wako. Amina, tuamini, tuombe. Sante Mtakatifu, Mungu wetu, mwezeshi wetu Bwana, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako za milele zisizokoma kwetu, mfalme wetu. Mungu, wema wako, sema wema wako watuvuta, wema wako navuta watu wapate toba. Mungu tuwezeshe, wezesha Bwana nafsi zako, wezesha walio mbali nawe Bwana wawe karibu nawe Bwana kupitia hii neno. Neno lako hili Bwana lisiende kuwa bure, mfalme wetu amani. Walete watu wako wote kwako, maana katika injili yako Yesu ndiko kuna uokovu Bwana. Achilia neema uokovu, achilia neema uokovu Bwana, hata kwa faraja, hata na kwa wengine wote Bwana. Mungu nyenyekeza, ponda mioyo yao, ponda mioyo yao Bwana, maana neno lako ndiyo nyundo, mfalme wetu, ivunjao vipande mawe katika vipande vipande Bwana. Unasema wewe ndio utaondoa mioyo ya jiwe, maana tunaamini asili yetu sisi ni jiwe Bwana. Wewe ndio unaondoa mioyo ya jiwe na kuachilia moyo wa nyama.
Ili uweze kubandika Bwana kibao cha sheria zako ndani ya mioyo yetu, mfalme wetu, ili Bwana pasiwepo kwa kujifunza, kwa kukumbushwa tena, bali sheria ziwe ndani ya mioyo yetu, zituongoze sawasawa na mapenzi yako. Bwana, jalia hata watumishi wenzetu walioko Kenya, Bwana, ushirika wa Africa Repent, saidia hata Lidia Bwana, saidia na wengine waweze kuifikia imani. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina.